Yote bule, ona na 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 na, ona yote bule.
Vipi shoga yangu mchana, mbona mpendeza sana wapi?
Wewe acha tu shoga yangu. Yaani bora tu nijiondokee tu nikakae hata huko, yaani kuliko mambo aliyonifanyia mume wangu.
Mambo gani tena hayo saa hizi tena?
Unajua kaniita kazini kwake. Unajua amenikera.
Kuna nini tena?
Leo kaniita nani kazini kwake. Niende kamsaidie. Nifika tu naanza kumsaidia tu. Si ndo kaanzisha mada yake. Naanza kumsaidia kazi, ananiambia kaa kwanza hapa. Kaa kwanza hapa. Naanza habari zake. Alivyoanzisha mada humo ndani nimeviona vyupi. Tena vyupi vinne vipya. Vyupi vinne, tena vinne vya gharama. Unajua vya gharama? Wewe umepata wapi?
Kama kawaida yake kuongea aachi.
Hela akakupa nani? Kama kawaida yake. Na vyupi vyako wewe mimi navijua. Kimoja kimetoboka katikati. Fanyaje? Yaani unajua kaniboa. Kanifedhesha. Kimoja eti plastiki imetatuka. Kimoja kimelegea, ili legeo hilo unafungia hadi kamba. Unajua mbele za watu, alafu unajua kanifedhesha vibaya sana. Watu wanapita barabarani.
Shoga pale hujapata mume, lile guta.
Hey. Yani
alo, yani na nyie muishi sababu ugomvi kila siku ndani ya nyumba. Naijua guta. Ila mimi mwanzo sikukupa ushauri, lakini leo je, yakumbuke maneno yangu japokuwa sio baba wa taifa. Huyo shoga sio mwanaume, huyo ni guta. Mimi sikukwambia, lakini maneno yangu yakumbuke.
Nakumbuka sana. Yaani sijui nifanyaje.
Yaani Yaani mimi ushauri wangu shoga yangu yule umuache yule, yani ujivue kabisa, yani ujivue.
bora tu nijiondokee.
Yule mwanaume sio mwanaume, atakusumbua, atakupotezea muda wako. Achana naye, tafuta wanaume wengine. Mbona wapo wengi tu? Sasa hapo unaona umepata mwanaume hapo. Kwa hiyo unapoona jinsi anavyokunanilia mwanaume anashindwa kununulia hata chupi. Chupi shilingi ngapi? Wewe unabembeleza mwanaume asio kuvesha, asio kulisha kazi gani? Wewe mwana binti mzuri tu uweze kusema ukakosa kunali kumpata mwanaume? Anakupotezea muda, anakucheleweshea malengo yako.
Sawa.
Lifanyie kazi hilo mwenzangu. Pale hujapata mume. Mimi mwenyewe nilikuwa na mume na niona maisha ninayeishi kuliko wewe. Kula shida, kuvaa shida, hadi vyupi. Sawa shoga yangu, mimi ushauri wangu ndio hivyo, yule mwanaume atakuumiza kichwa, yule muache, sio mwanaume yule. Ingawa kama mimi muda nikishamvua.
Basi shoga, wewe nikapumzisha akili.
Haya shoga yangu, ushauri ndio huo.
Sawa.
Haya. Mkiambiwa ubishi, hamtaki kuelewa.
Hey! Wenye wake.
Samani. Huyu Sasha ameenda.
Mama James yule ulinipa mimi mbebeo kumbebea mgongoni huko.
Au pindi mnachukuana mnatongozana huko kijijini mnaletana huko mjini. Uliniambia kusema nani mama fulani utakuwaga mlinzi kwa mke wangu. Mke wangu muangalie.
Mada tofauti na mimi ninachozungumzia. Yaani maswali yangu na majibu unayotoa tofauti. Nimekuuliza Mama James pale Sasha yuko wapi? Nimeona pale amefunga na komeo. Kaenda wapi?
Angalia kwanza wembamba tafikiri sindano hivi. Wanaume yaani mara nyingi wanaume wembamba wanasumbua sana, kuwasumbua wanawake.
Wewe vipi? Unaona matatizo gani wewe?
Basi kama unaona mada tofauti inachanganya pombe na sadaka, basi endelea kumtafuta utampata.
Yote bule. Ona na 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 na. Ona yote bule.
Baba wa ovyo wewe. Hivyo hivyo mwanaume gume gume au wewe guta.
Guta. Guta nimekuwa mimi guta la baskeli au nani guta la bajaji.
Utajaza wewe.
Ah, wewe mimi sitaki dharau.
Uwe guta la baskeli, uwe guta la bajaji, uwe guta la pikipiki utajua, lakini mimi kwa mimi ninavyokuona nakuona wewe guta. Yaani katika wanaume wewe hujatimia, wewe sio mwanaume. Inaonekana hata ndani huko unakuwa msumbufu.
Wewe bwana, mimi sitaki dharau. Sitaki dharau.
Hivi katika wanaume, yani wewe hivi wewe kaka nakushangaa kabisa. Hivi wewe kumuoa mke wako, umemchukua unaishi naye ndani ya nyumba. Unashinda unashinda hata shilingi 2000 kwa sababu utamnunulia chupi mke wako. Mpaka mke wako anavaa vipi vya kutoboka na wewe mwanaume unafanya kazi. Wewe unajisabia katika wanaume apite mbele wewe mwanaume. Sasa kwa taifa yako mke wako ameenda kwa wanaume wengine na wanajua kuhudumia. Hivi wewe mwanaume gume gume. Wewe mwanaume kushinda mpaka chupi. Chupi shilingi ngapi? Na unaoga useme naenda kazini. Shilingi ngapi chupi?
Ina maana wewe amekuja kukwambia hii mada hii?
Ulikuwa hujui? Ulikuwa una habari? Kwa hiyo ulijua utegemeaga itakuwa siri.
Ah, mimi naua huyu.
Sasa nikwambie kwa taifa yako.
Mimi leo naua
Wewe umeshiba, wenzako wana njaa. Na hapo ninapokuambia ameshaondoka. Wanaume wanajua kulisha, wanajua kuvesha.
Leo mimi namuua mimi huyu. Leo huyu
Wewe mwenyewe unashindwa kumhudumia mke wako.
Leo
Angalie kwanza, nenda huko. Kazi kusumbuana sumbuana tu, mleta wivu, kuhudumia kwenye mnashindwa, kazi ya wivu.
Zangu na mda bado napambana na nipate bado ili maisha yaende onana.
Hivi wewe aliyokuambia wewe utoke pale ambapo mimi nilikuwa nazungumza ni nani? Wakati nazungumza pale wewe umekurupuka kurupu. Huyo umeondoka. Kwa hiyo unachukulia mitaila sana, mimi mtu sina akili, mjinga, wakati naongelea kitu haki, haki yangu mimi ya kimsingi. Sio, umeelewa vizuri? Umetoka zako hapa unamwaga jirani yako hapa. Oh, mimi naenda kupukusuliwa. Ina maana wewe umeenda kupukuchuliwa na wanaume wengine. Eh? Kwa hiyo mimi unanizalilisha kiasi hichi. Ina maana kuishi kwangu mimi na wewe leo hii imeanza kuwa dharau. Wewe unatoka hapo unaenda kupukusuliwa na wanaume wengine. Mimi mpumbavu, mimi sina akili, mimi kichaa. Nazungumza, wewe unaongea maneno yako ambayo sio kwa na maana. Hivi unanichukuliaje mimi? Eh? Halafu na mpumbavu mwenzako jirani ananiambia mimi, oh, mimi sina nini na nini. Ndio ulivyomwaga na mnavyoambizana. Maana siku hizi mashoga mashostito. Si ndio maana yake? Alafu umesikia? Mimi kusoa kunyonge nyongea mdomo hivi. Nitakukanda. Nitakukanda. Nitakupasua. Na maana mimi taila sina akili. Sasha, tafadhali tuheshimiane. Nitakupasua kweli.
Ina maana wewe kichaa, wewe una akili timamu? Mimi Taila hapa mjini mkuleta nani? Si nimkuleta mimi. Wewe unanitafuta mimi. Alafu umesikia? Mimi kusoa kunyonge nyongea mdomo hivi. Sasha, unamfanyia mdomo hivyo nani? Unamfanyia hivyo nani? Unamfanyia hivyo wewe unafanya mifala. Mimi sina akili ati. Wewe wewe unaona. Anachukua mitaila mimi. Sina akili mimi, nitakuja nimuue mimi huyu. Mimi nitakuja nimuue. Shamba wewe.
Kijijini maisha yalikuwa magumu, ilibidi nitoke nifike kwa mjini yeah. Nikiamini labda kesho ni yangu mimi ah. Kazi zote nilizofanya bule, mambo yote niliyofanya bule, mwisho wa siku ni aibu na dharau, mwisho wa siku ni aibu na dharau eh.
Vipi kaka? Eh? Umekaa unataka kujionga peke yako, na kuna tatizo? Mambo vipi? Mambo Fresh.
Fresh kama kawaida. Uzima upo.
Fresh. Mbona hivi? Uko sawa kweli? Matatizo?
Acha tu.
Mbona kama upo sawa?
Blaza, mimi nina tatizo.
Nini sasa?
Nyumbani blaza kumewaka moto. Blaza, maisha naishi mimi na mke wangu. Sijajua kwamba wewe blaza unaishi hivyo kama mimi ninavyoishi.
Inategemea. Inategemea na wewe mnaishije kulingana na jinsi mlivyoshibana. Lakini ukiniuliza mimi mnaishije, mimi mke wangu nimemwelewa vizuri.
Blaza. Da. Huwezi amini kitendo anachonifanyia mimi mke wangu. Ni kitendo cha kikatili na kinyama sana. Ndoa mimi inanishinda. Ndoa blaza mimi inanishinda. Mke wangu mimi nimekuta vyupi ndani. Blaza, vyupi vinne. Vipya.
Sasa umevikuta vyupi ndani, vyupi vinne. Hivyo vyupi umenunua wewe mwenyewe umemkuta navyo?
Kitu ambacho cha kustaajabisha, wakati namuuliza maneno amenipa ya kunya.
Sikiza nikwambie kaka. Lazima alikuume kwa sababu we mke wako ni mzuri sana. Unajua ni mzuri? Ni mzuri. Mwanamke anavutia. Mwanamke akitembea mwache atembee. Yaani anapiga fulani ile, eh? Yaani mtoto kama kuna chocolate sio chocolate, maji ya kunde sio maji ya kunde. Yaani ni mtoto ni mzuri. Mke wako kwa mandhari alionayo ni mtamu sana anavyoonekana. Unajua utamu?
Unasemaje wewe?
Yaani jinsi anavyoonekana, yani muonekano wake ni mtamu sana, yani ni mzuri, yani yuko vizuri, anavutia. Yuko vizuri. Na kushangaa wewe unamilikaje unamwezaje kumiliki mwanamke mzuri hafu hali ya kuwa huna pesa? Mtoto anaonekana yani ni mzuri kiujumla, yani huwezi ukakaa naye mtu kama wewe una hela. Kaka, una hela. Mtoto mzuri kama yule anatakiwa umiliki pesa, ndipo unapoweza kumiliki mtoto kama yule. Anatakiwa akae na mtu mwenye pesa. Anachokihitaji hakipate kwa wakati. Na kushangaa wewe, sasa leo unakuja ushangaa vipi ndani, sijui samaki unakula. Wewe utegemea haishi vipi labda. Eh? Sio unakaa na mwanamke una pesa kaka. Mtoto mzuri kama yule unamiliki wewe una pesa. Hapo utakuwa unachekesha kaka. Tafuta kwanza hela. Tafuta pesa ndipo umiliki mtoto mzuri.
Basi umekuja kunikejeli.
Sio kukejeli, lazima nikwambie ukweli. Usipoangalia atakuwa shemeji yako, utamuita shemeji.
Baza, Ulikuwa unaenda huko au unaenda huko?
mimi nakwambia ukweli.
Naomba potee.
Basi, usijali. Pamoja.
Nenda bwana.
Kuna wakati mwingine watu wengine sio wa kuombaga ushauri. Mimi nilijua huyu mzee mtu mzima ana akili zake timamu, anaweza kumuelezea siri zangu nyumbani kwangu, anaweza kunisaidia chochote. Lakini yeye ananikandamiza, huyu mtoto anachula, mtoto anamuonekana mzuri, ana shundundu, mtoto suki mkiwa kimerudi. Sasa tunahusika vipi hapo? Kinachohusika hapo ni kitu gani? Wakati mimi namwambia shida zangu za nyumbani.
Yote bule. Ona na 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 na. Ona yote bule.
Mambo vipi?
Poa.
Taarifa zako nimezipata.
Taarifa gani?
Hii? Wanawako na siri? Wewe mtoka kupigwa sasa hivi wewe. Kasema kakupigia kichapo kikubwa, kushushia kichapo. Simulie yeye mwenyewe.
Hana akili.
Sasha, nilikwambia. Mimi nilikwambia yule sio mtu wa kuishi naye. Sasa wewe unafikiria kwamba anakupiga, anakuumiza, anakufanyeje? Wewe bado unakaa unashupalia tu. Nilikwambia subiri nikuchukue mimi. Ina maana mpaka leo bado sijaeleweka? Eh?
Ongea kwenye point nikuelewe.
Okay. Point iko hivi. Achana na yule bwana wako. Mtoto mzuri kama ustahili kuishi na yule. Sijui unanielewa? Ustahili kuishi na yule kwa sababu gani nikwambie? Sio ustahili kuwa sio mwanaume. Yeye ni mwanaume. Tatizo dogo tu. Pesa hana. Mtoto mzuri kama wewe unakaa hapa mjini unafubaa kwa ajili ya kutokuwa na mahitaji yako maalum. Angalia, siku mbili tatu nimekuhudumia. Umeng'aa kiasi hiki. Piga vijola mwenyewe vilemba, kama unatoka kanisani saa hizi. Eh? Umependeza. Sasa achana naye. Fanya maamuzi Shasha. Pita kaa hapa tukaongee. Njoo kae.
Jijini maisha yalikuwa magumu, ilibidi nitoke nifike kwa mjini yeah. Nikiamini labda kesho ni yangu mimi ah.
Sikia Shasha, mimi wewe nataka nikuoe kabisa. Haya masiala kuibana ibana, mimi unajua sijayapenda. Hapo unakaa na mtu ambaye anakusumbua akili yako. Eh? Unatakiwa ufanye maamuzi, mimi nikuoe. Mimi siongezi tena na kuongeza, najua wewe ndio mwamuzi wa kila kitu, sawa?
Sawa, mimi nimesha kuelewa. Nitajaribu.
Pesa zangu na mda bado napambana na nipate bado, ili maisha yaende onana, familia na isonge onana na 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 yote bule onana na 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 ona yote bule. Kijijini maisha yalikuwa magumu, ilibidi nitoke nifike kwa mjini yeah. Nikiamini labda kesho ni yangu mimi ah.
Hapana.
Ameenda wapi?
Sielewi alivyotembea tembea.
Mbona unalia sasa shoga yangu?
Wewe acha tu. Mume wangu leo kanipiga.
Kakupiga tu bila sababu za msingi. Amkupiga kisa nini sasa?
Ana matatizo yake tu. Kakuta juzi, kakuta hapa samaki. Kaanza kukasirika. Juzi kati kakuta nani? Vyupi nimenunua.
Mwanamume wa ajabu. Kwa hiyo kununua samaki, kununua vyupi ndo akupiga?
Kwa sababu vyupi vyangu mimi yeye anavijua. Anasema chupi cha kwanza kimetoboka katikati.
Sasa yeye kwa nini asingekununulie kama yeye kama kweli wewe anakutaka?
Anadai mimi kununua vyupi huko ndo hapendi, ndo kunipiga kote huko.
Na hataki uchukue hela yako ununue hivyo vyupi au hiyo samaki, si angekununulia yeye kwa pesa yake? Ehe, na kuhusu hela yangu. Kila nikifika hapa lazima nikukute hivi. Mume wangu. Kila nikija mume wangu. Hivyo kichwani mwako una utindio wa akili? Maana tuachane kwanza na hayo ya vyupi, sijui samaki, mimi sijajia hayo. Kuhusu hela yangu unapokaa na mume wako hizo siku mlizokuwa mnacheka. Naongea na wewe dada yangu. Hii nyumba mnakaa bure. Ndio tulivyoagana eti kukaa kwenye nyumba yangu mimi bure. Nyumba niliyojenga mimi. Kukaa kumtegemea eti mume wangu atanipiga, mume wangu samaki, mume wangu chupi. Sio chupi tu safari hii kitakulamba. Sasa we dada, hadi mume wako eti mume wangu amenipiga. Hivyo wewe bwana unachomng'ang'ania unamng'ang'ania wa nini? Eh? Kazi ya maana hana. Huduma ya shida. Hapo hapo bado unamng'ang'ania. Na hapo hapo ukisema uchukue buku lako ununue visamaki, ununue vichupi, hana kukunguta tena. Wewe bwana, wewe utongozi wewe. Wanaume walivyojaa wengi saa hizi. Pande hizi yupo, pande hizi yupo. Wenzangu, saa hizi wawili wawili, hata ukiweka watatu sio mbaya. Bwana li bwana hilo. Eh? Huyo bwana mwenzangu, si bora ukae eda. Hapo ulipo kikoba huna, mpeano huna, upo upo tu, vikundi huna. Maisha saa hizi ndugu yangu yapo yenyewe. Dada una kazi wewe. Eti bwana, pana bwana wewe pale. Akija bwana wako mwambie leo siku ya mwisho. Nikija tena nikukalega tena unyayo wangu hapa nataka pesa yangu. Mwambie na huyo kibaraguza mwenzako huyo. Akija hapa yule mama dada yule alifika, dada mcharuko yule alifika. Aliingia ndani ya mjengo. Hamtoi pesa, mnikabidhi nyumba yangu. Na vitu vyote vilivyokuwa humu ndani navifungia. Kwanza wewe dada utongozi na wanaume wengine huko nje. Maana sasa hivi gudulia kawaida wawili wawili ndio mpango mzima sasa hivi. Shoga yangu nikwambie kitu, maisha sasa hivi. Eh? Hadi vina mwanamume mmoja akuulize, wewe utongozwi? Hiyo sio issue ndugu yangu. Yaani sasa hizi wawili wawili ndio mpango mzima mama yangu. Mmoja anakaa pande hizi, mmoja pande hizi. Unakula bata. Sasa nije tena hapa nisisikie maagizo kumpa bwana wako, haunije tena nikukute aliyo nimepigwa, kazi itakukuta.
Watu wengine kule nani tu. Yaani kama nimepangisha mimi anachonifuatafuata. Yeye baada ya kumkusanya yeye huyo na yeye mimi ananipotezea tu wakati wangu.
Yote bule, ona na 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 na, ona yote bule. Kijijini maisha yalikuwa magumu, ilibidi nitoke nifike kwa mjini yeah. Nikiamini labda.